TAZAMA maisha ya vijana wainjilishaji kutoka Umoja wa Vyuo katika kijiji cha Mazungwe, Kigoma. Mimi nalikuja ili muwe na uzima, kisha muwe nao tele.
Tumsifu Yesu Kristo. Kwa majina naitwa Josephine Emmanuel Maisoli, ni mojawapo ya wanafunzi kutoka parokia Chuo Kikuu ambao tumetumwa, tumekuja kwa ajili ya uinjilishaji hapa katika parokia Mtakatifu Antoni wa Padua Kigoma Kazuramimba na vigango vyake 12. Mimi pamoja na wenzangu tumepata upendeleo kupangiwa kuja kuinjilisha katika kigango chetu pendwa cha Mazungwe, nikiwa pamoja na mimi Josephine Emmanuel Maisoli, nikiwa na timu yangu nzima, vijana wenye nguvu kwa ajili ya Bwana, akiwepo kaka Castus Ben Simon, akiwepo kaka Nelson Nicholas, akiwepo dada Priska Elias, akiwepo dada Juna. Timu nzima tuko ya watu watano kwa ajili ya kufikisha injili kwa watu wetu wa kigango cha Mazungwe. Tulipata nafasi ya kuwasili katika kigango chetu pendwa cha Mazungwe majira ya saa 5 mchana tarehe 22 mwezi wa 7 mwaka 2024. Tulipokelewa vizuri na watu wa hapa, wakatukaribisha kwa moyo mzuri pale kigangoni hadi wakatukaribisha ambapo ndo tumeweka makazi yetu tunaoishi kuanzia asubuhi, mchana hadi jioni na kulala mazingira haya. Kama unavyoona mazingira ndo haya, maeneo haya ndo hapa tunapopikia, ndo jiko letu ili hapa tunapopikia. Tulipata nafasi pia tukakabidhiwa jiko zuri kabisa linaloturahisishia masuala mazima ya upishi tukitoka huduma au kabla ya huduma. Basi haya ndo mazingira yetu ya kupika. Mnayemuona hapa ni mojawapo wa kamanda mwenzangu tuliopangiwa katika kigango cha Mazungwe, anaitwa dada Priska Elias. Yupo katika shughuli zake za upishi kuhakikisha watumishi kabla ya huduma tumeshiba, tumejaa nguvu za kimwili tukahudumia watu wa Mazungwe. Pia haya ndo mazingira yetu ambapo tunapata wasaa kupumzika majira hayo ya usiku baada ya huduma. Kama mnavyoona wenzangu, kuna kaka Nelson Nicholas, kuna dada Juna Sostenes, kuna kaka Castus. Mazingira mazuri kabisa, yani tunalala kwa amani na katika usingizi mzuri kabisa. Hapa watumishi wote watano tunalala kwa pamoja katika amani ya Bwana na bila kudhurika na kitu chochote. Pia katika mazingira tuliokabidhiwa na wenyeji wetu, hiki chumba ndio chumba chetu tulichotia mizigo yetu, vyakula vyetu, tumepahifadhi katika maeneo pazuri kabisa. Mizigo yetu iko mahali salama, hata tukienda kwenye huduma tunakuwa katika hali ya amani, kwa sababu tunaamini mizigo yetu katika hali ya usalama. Ndivyo tunapotunza vyakula vyetu, vitu tunavyokuwa na wenyeji wa hapa tunatunza hapa, vingine pia tunavitumia. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa kweli, kaachilia watu ambao ni wakarimu kwetu na wanazidi kutuhudumia kila siku, na tunaona upendo wa Mungu ndani yao. Pia sambamba na hilo, katika hii nyumba tuliokabidhiwa tuna hiki ndio choo chetu, choo kizuri kabisa ambapo watumishi tunapotumia kwa ajili ya utukufu wa Mungu Baba. Kama unavyoona ni mwaka ambao ni mission ambao tumependelewa kwa namna ambavyo tunamshangaa Mungu. Pia ni chumba pia tunahifadhia baadhi ya ndoo zetu za kuogea, vitu vyetu tunahifadhia humo. Kwa hiyo tunamtukuza Mungu, huyu mwenyeji wetu amejitoa kwa hali na mali kufanikisha vijana wake, injili inasonga bila kuwa na shida yoyote. Basi haya ni kwa ujumla ni mazingira ambayo tumepokelewa na wenyeji wetu. Kwa kweli amefanyika baraka kwetu na tunamtukuza Mungu. Na tunaamini kila hicho kijitoa kwa ajili ya majitoleo haya, Mungu hatoisahau sadaka yake, maana amechangia kwa nafasi kubwa kufanikisha uinjilishaji katika hali na mali zake zote. Mungu ambariki na tunazidi kumwombea baraka zikawe pamoja naye. Tumsifu Yesu Kristo.
Kwa majina naitwa Pascal Charles, mimi ndo katibu wa kigango cha Mazungwe. Kiukweli kwa wageni hawa tumewapokea vizuri, wamekuja kuinjilisha hapa kwetu, tumewapokea na mazingira tuliyowapa waishi ni haya kama mnavyoyaona, ni rafiki kwao.
Hivyo basi sisi kama kigango au kama katibu tumewafurahia na tunazidi kumwomba baba yetu paroko hata awamu nyingine au analeta kama hawa wanakuja kutuinjirisha tukue kiroho.
Hapa ndiyo kigango chetu cha Mtakatifu Veronica Mazungwe, ambapo ni mojawapo ya kigango ndani ya parokia yetu ya Mtakatifu Antoni wa Padua Kazuramimba. Ni kigango ambacho kimetupokea kuanzia Jumatatu mpaka tunapokwenda kuhitimisha mkutano wetu siku ya Ijumaa. Ni mahali ambapo tunakutana na watu wa rika tofauti tofauti, wa mama, wa baba, babu zetu, bibi zetu, vijana wenzetu, watoto wetu, wote kwa pamoja kwa ajili ya kushirikishana Injili na neno la Bwana. Pia katika muda wote ambao tuko mahali hapa, ni ratiba zetu ziko katika namna hii. Kuanzia ile asubuhi majira ya saa 3 asubuhi mpaka majira ya saa 6 mchana, huwa tunapata uongozi mzuri wa viongozi wetu wa kigango, akiwa mwenyekiti na katibu wake. Wanatutembeza kwenye nyumba hadi nyumba kuwasalimia wanajumuiya na kualika kuja kushiriki mkutano wetu. Sio tu wanajumuiya tunaoalika, hata pia watu wa madhehebu tofauti tofauti na dini tofauti tofauti, kwa lengo la kuja kumsikia Mungu anasema nini katika majira. Zaidi ya hapo, baada ya hapo tunakuwa na ratiba kwa ajili ya kujipatia chakula cha mchana. Baada ya hapo tunakuja kwa ajili ya mkutano wetu ambao unatanguliwa na warsha mbalimbali ikiambatana na mashauri na kuombeana, kupewa uponyaji kuanzia saa 7:30 hadi saa 8:30. Tunamshukuru Mungu, watu wanajitokeza kwa wingi, tunasaidiana, tunaombeana, lengo kuu kuhakikisha wana wa kigango cha Mtakatifu Veronica Mazungwe wasibaki na maswali yao ambayo yalikuwa akiwatesa kwa muda mrefu. Baada ya hapo mkutano wetu unafuata unaoanza kuanzia saa 9 alasiri hadi saa 12 jioni, ambapo humo tutashirikishana neno, tutamsifu Bwana, tutamwabudu Mungu, tutafurahi kwa pamoja. Zaidi ya yote tutafanyana maombi na maombezi mpaka inapofika saa 12 wana Mazungwe wanaondoka kwa amani zote. Kwa nami Josephine Emmanuel Maisoli, kiongozi katika kigango hiki cha Mtakatifu Veronica Mazungwe. Mungu awabariki sana.
Gospel Outreach Mission Kigoma 2024.